Thank you.
Thank you so much, Dr. Nyikal. At this juncture, I'd like to ask our National Executive Committee to please rise wherever you are. The National Executive Committee of the party, tafadhali tusimame for recognition. Asanteni sana. Thank you so much, the National Executive Committee. I want to specifically recognize our Executive Director, Oduor Ong'wen, and our Finance Director, Joshua Kawino. All the other NEC members except Central Committee members, mbaki mkisimama, mkae. All others, please sit. Central Committee members, please remain standing. Central Committee members of the party. Together with our vice chairpersons. I just want to recognize you. Our vice chairperson, Dr. Otiende Amollo, our Professor Peter Anyang' Nyong'o, who's also in the Central Committee of the party, our Deputy Party Leader, Abdul Samad. The Deputy Party Leaders, I'll pass you and the SG, because you'll come and speak, just sit. Our whip, who is Honorable Millie Mabona, Honorable Rosa Buyu, who's the Director of Political Affairs, our President for the Women, Beth Syengo, our Vice Chair, Honorable Ariko from Turkana, our Youth President, Ketora, our Vice Chair, Senator Mwaruma from Taita Taveta, the party's Treasurer, Timothy Bosire, and no, the NEC members just be oh, Vice Chair Christine Lemein. Amevaa Kimasai. Oh, no, something is covering her. Christine Lemein, our Vice Chair from Narok. Asante sana. Please just be seated. I would now like to invite our Secretary General of the party, Senator Sifuna, to come and make his remarks.
Asante sana kwa familia ya baba yetu, rafiki yetu, kiongozi wetu, rafiki yetu ambaye ametulea sisi vijana katika siasa, wakiongozwa na Mama Ida, ndugu yangu Raila Junior na dada zangu wawili Winnie na Rosemary. Mheshimiwa Rais na viongozi wote ambao wamefika hapa, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Hebu nipungie mkono kama unaniona, hata wa kanisa. Asante, asante. Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache pale kwenye Senate. Zaidi ya yote, mimi ni kijana wa baba. Waheshimiwa wote ambao wamefika hapa leo, I have been extremely privileged. It is the privilege of my life to have met Baba, to have studied under his feet, to have learned all that I have learned from him, and finally to serve him as his Secretary General for the last 8 years. I will eternally be grateful to you, Jakom, for the opportunity that you gave me. I have never had opportunity to ask why you picked me, Baba. Tumekuwa na wewe katika sherehe kama hizi nyingi sana, na wakati mmoja tulikuwa tunaulizana, mimi nilikuwa najua nikifariki baba atakuwa kwa mazishi yangu. Nilikuwa najiuliza, Baba, if you came to my burial, what would you say about Sifuna? Na nikajiuliza, what will I say on that dreadful day when we have to bury our Baba, our mentor, our leader? Words fail me. Na since baba akuwe mgonjwa alipoenda nje kutafuta matibabu, asanteni, nimekuwa nikijiuliza, wherever baba is, what is it that I can say or do that will actually make him proud? What are the things that we should do as a leadership of the party right now to make Baba smile from wherever he is? And in my view, This is not the time to push divisive narratives in ODM. This is not the time. You all know, nyinyi wote mnajua ya kwamba chama cha ODM ni chama cha kila mtu, si ndio? Chama cha Kenya nzima. Na lazima sisi kama viongozi wa chama tuonyeshe umoja ili hawa ndugu zetu ambao ni wanachama wafuate mfano wetu. Nataka niseme hapa mbele yako baba ya kwamba chama hiki ambacho umetuachia, mimi Sifuna sitakuwa baadhi ya wale ambao watachangia kuangusha chama cha Raila Amolo Odinga. Baba, because ODM is one of your biggest legacies, Your Excellency Baba. I, as Sifuna, will do everything in my power to keep this party united and together. Even in the face of open provocation, Baba, you know what I am talking about. You know why I'm saying that. So, mimi nataka niseme ya kwamba vile Reverend Wesonga ametuambia hapa, Baba alikuwa anasikiza wananchi. Baba alikuwa anasikiza wananchi. Na mimi nataka kuencourage wanachama wa ODM. Sisi viongozi sasa tunyamaze kidogo, tusikie nyinyi mnasema nini. Nyinyi mtuambie mnataka tufanye nini na chama cha Baba Raila Amolo Odinga. Namaliza nikisema Baba Raila Amolo Odinga alizungumza wazi mbele ya nchi nzima tarehe 22 mwezi uliopita mbele ya hawa wabunge katika hoteli ya Agile pale Nairobi. Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe. Akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, Baba alisema, who has told you? Who has told you? Who has told you? Kwa hivyo sisi tutafuata the last standing instruction ya baba ambaye alitoa chini ya siku 23 ambazo zimepita kabla afariki. Kwa hayo mengi, ni jukumu langu pia kama katibu mkuu wa chama, Mheshimiwa Rais, ilinivunja moyo sana kwamba baba alitoka Nairobi bila kusikia sauti za watu wa Nairobi wakisema tuko tayari. Sasa ni jukumu la hawa ambao wamefika hapa leo. Nataka mseme chant ya chama cha ODM mpaka baba ajue anazikwa na wanachama wa ODM. Nikisema ODM tunasema tuko tayari. Muko tayari? Muko tayari? ODM! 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 Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you so much, our SG. Our party leader, when we were saying members of the Central Committee, you did not rise, but I want to recognize you, our party leader who's the chair of the Central Committee, Dr. Oburu Oginga, the chairman of the Central Committee. Wamama wa chama cha ODM, hebu muamke, because Baba alikuwa mtetezi wetu. Baba could fight for us even personally. Please just, please, please wave tafadhali. Asante. Asante sana. Thank you so much. Thank you very much. Now, allow me to invite to speak to us the governor of Migori County, Governor Ochilo Mbogo Ayacko.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, Madam Ida Betty Odinga, all the dignitaries present and all the protocols observed. Nyasaye ber, seche duto, I want to take this opportunity To bring the condolence of the great people of Migori, the condolence of my family, and the condolences of all the living things from Migori County. I want to say that we are so sorry. We have lost our leader, we have lost our mentor, we have lost our alter ego. But I also want to say one thing because I'm cognizant of the time. Not many people are aware of the fact that His Excellency the President, President Ruto, was a founder member of ODM. Allow me to remind all of us who are here today that in 2005, when there was a movement to bring the new constitution to this nation, that movement was headed by Baba, and in that movement, the current president of the Republic of Kenya, President Ruto, was in that movement. The former president of the Republic of Kenya, Uhuru Kenyatta, was in that movement. Professor Nyong'o was in that movement. Na hata mimi Ochilo Ayacko, I was in that movement. I am saying so in remembrance of Baba because Baba knew how to put teams together. Baba brought everybody as a team and ensured that he was focused that Kenyans were to have a new constitution. And mimi nikiwa mtu wake wa mkono wakati huo, I was a minister and a young one, a one that was very fearful. So I went to Baba and asked him, you are a minister in this new administration. I am the youngest minister in this new administration, and you have said we should take a stand for the people of Kenya. I am saying so to confirm that Baba never betrayed the people of Kenya when the interest of the people of Kenya was ahead of everybody. Baba sacrificed everything he wanted. So I want to say tukumbuke Baba, tumkumbuke kwa ile msimamo alichukua, na sisi zote tuendelee hivyo. Asanteni sana na Mungu atubariki.
Thank you so much. As we remember that we are in the solemn occasion of sending off our father, our leader, our statesman, an occasion being watched from across the world. I would now like to invite to speak to us the founding Secretary General of the ODM Party and the Governor of Kisumu County, His Excellency Professor Peter Anyang' Nyong'o.
Jothurwa umor. Ok ang'e ni umor nikech waiko wuodwa malich ahinya, ok unyal bedo joma mor. ODM! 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 Atimo mos ni piny mangima. Kwabiro kaka wuono, ni wago oriti jatendwa mageno mosegero piny Kenya ga Afrika mangima. Ka wan ka in front of our father, Dr. Obasanjo from Nigeria. Mwasetiyogo kinde mang'eny e ODM. Raila and myself, we have visited him at his farm, and he gave us strong support in the struggle for the second liberation. Secondly, I want to say today, I have known Baba for a long time. He is my Rika. When there was, in 2005, a very important decision to be made in this nation between the Kilifi draft constitution and the Bomas draft constitution. The Kilifi draft basically denied Kenyans the opportunity to have devolution and wanted Kenya to continue as highly centralized nation, the type that Mzee Jomo Kenyatta handed over to Moi. Moi continued with it. By the time that referendum was held, The nation was ready for change. And Baba led the orange color. There were two colors or two symbols for that referendum: bananas and oranges. Bananas were defenders of the old constitution and the centralized government. Orange was for change and for devolution. That is the origin of the Orange Democratic Movement. Orange Democratic Movement cannot continue as a party without strong support of devolution and giving services to the grassroots of our nation. And therefore today we sit here mourning and said goodbye to the father of ODM, to the father of making sure that every government that comes after that referendum will continue to focus on service to the people, will continue to hold the common man as the common man and woman at the center of government and government policies. On Monday, the 3rd of October, Dennis Onyango called me on Sunday and told me that you need to go and see Baba on tomorrow, the 3rd of October. I left Kisumu in the evening of Sunday to make sure that I was at Jacom's house very early in the morning. We spent a whole morning together. And he said, Owadgi Mary, he used to call me Owadgi Mary, the brother of Mary. And I would call him Iwuonyalego. Owadgi Mary, adwa ni itimie gimoro ka. Kaw kindeni mondo indiki e paper moro manyalo deal with this issue of tribalism. The word tribe came from the colonialists. As far as Kenyans are concerned, we knew people as Jo, Joluo, Jo-Kikuyu, Jakamba, the people of. And therefore the word tribe is a retrogressive word and concept. Do a paper on the issue of nationalities and the state, the modern state, so that the Central Committee of the party can discuss it and put it before the party as the understanding of the people of the party on tribalism and the death of tribalism and the birth of nationalities are the only progressive concept in democratic times. ODM! ODM! Asanteni sana.
Asante sana, Professor. We now are getting towards the end of this session, and I've gotten to our deputy party leaders. Before I invite the first, let me recognize Honorable Walter Owino, MP Awendo, who is also here with us. Let me now invite Senator Godfrey Osotsi, Senator of Vihiga, and Deputy Party Leader of the ODM Party.
Familia ya baba ikiongozwa na Mama Ida, His Excellency the President, the Deputy President and all protocol observed. Mimi yangu ni fupi. Kwanza tupokee salamu ya baba. Salamu ya baba kwa hewa. Ya kwanza, tarehe 2 mwezi huu itabaki kama siku muhimu sana, kwa sababu baba Raila Amolo Odinga alikaa pale hoteli ya Serena the whole of afternoon mpaka late in the evening, na alikuwa na summon watu, anawaita, anawaongelesha. Mimi am lucky, I was one of the people. Nikiwa kule Senate, baba akaniita, nikakaa na yeye pale Serena. Na hiyo siku baba was in high spirit na alifungua roho mambo yake. Baada ya hiyo, nikishaenda nyumbani 1 hour later, nikaambiwa kwamba unaitwa urudi pale Serena. Nikapata pale Serena Mheshimiwa Gladys Wanga, Mheshimiwa Junet Mohamed, Mheshimiwa Rosa Buyu na Mheshimiwa Oduor Ong'wen kwa mkutano na baba. Na hiyo baba akauliza swali kwamba hii mkutano ambao tulikuwa tunapanga kubwa, ODM at 20. Akasema kwamba yeye anasafiri anaenda kule India. Akatuuliza hii mkutano mnatakaje, iendelee ama isiendelee? Na akatupa nafasi kila mmoja wetu tuseme kama mkutano itaendelea ama haitaendelea. Sisi wote tukasema kwamba baba, wewe ndio mwenyewe. We are not celebrating ODM at 20, but we are celebrating you for the legacy of this country and for the four fights you fought for the people of Kenya. Sisi wote tukasema tutaahirisha hiyo mkutano mpaka ile siku baba atarudi. Lakini mimi majonzi yangu ni kwamba kumbe baba alikuwa anajua anaenda, kwa sababu alisema hiyo ODM at 20 ataita watu wote wale wamepitia kwa chama cha ODM, akiwemo rais wa Kenya Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wote, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, na leo mnawaona hapa wote. Sikujua kwamba hiyo ODM at 20 itakuwa ni mazishi ya mzee baba Raila Amolo Odinga. Ya mwisho, mimi nikikaa pale na baba tumeongea mambo mengi, but I just want to send two most important things. Kwamba baba Rais William Ruto, sisi kama chama tunashukuru sana, umepatia rafiki yako a befitting send off. We are happy as a party. But Baba was happy if all Kenyans enjoy life and benefit. Baba, on March this year, Baba Raila Odinga aliweka kidole kwa mkataba 10 points agenda ambayo ni masuala ya Wakenya. Mheshimiwa Rais, umesaidia ndugu yako vikubwa, lakini baba atakuwa na furaha sana kule mbinguni kama hiyo 10 point agenda itakamilika vile alikuwa anataka. Na baba mwenyewe alikuwa amesema tarehe March next year 2026 yale masuala 10 yawe yametekeleza. Kwa hivyo Rais, I know you have the ability, I know you have the capability, I know you have the power. Please make Baba happy in heaven. Ya mwisho, chama cha ODM. I want to join the other leaders who have spoken before me to say many people are saying outside there that now that Baba has gone, the party is gone. I want to tell you today that Baba has left a strong team of able, brave individuals who are ready to run this party. We will sit down. We will take our time to mourn Baba. After mourning Baba, we will constructively engage internally. And then we will pick our pieces and ODM will stand strong as a single political party in Kenya that will continue to drive the vision of Baba. Asanteni sana. Wacha tuseme ODM. ODM. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Let me now invite the governor of Kisii, deputy party leader of the ODM party, Honorable His Excellency Simba Arati.
Aya. Aya. Your Excellency, the President of Kenya, Mama Ida, distinguished family members, fellow mourners. Allow me, I wanted to read a long speech that I had, but because of time, I'll speak as the deputy party leader of ODM.
Kwanza mnikubalie mimi kama Simba Arati, gavana wa Kisii, nilete rambirambi zangu na familia yangu na watu wangu wote wa jamii ya Omogusii. Pili, nataka nirudie mimi leo hii kuwa gavana. Baba Raila aliniteua kuwa kansla kule Nairobi kwa miaka 5. Baadaye nikiwa nanyang'anywa tiketi yangu ya ubunge, baba akaamua anipe tiketi ile, nikakuwa mbunge wa mbili kule Nairobi kwa tiketi ya chama. Na hata wakati nilikwenda Kisii kusimama kama gavana, hawakuamini kwamba ningechukua. Baba akanipa tiketi ile. Nimesoma katika darasa la baba, amenipa mtihani, nimepita mtihani. Baba ananipigia simu akiwa hapa mara ya kwanza mwezi uliopita, akaniambia nikatoka Nairobi kuja kumuona. Tukaongea, akaniambia nirudi Nairobi niende kukutana na Rais Ruto, tuongee mambo ya chama na viongozi wa Kisii kukutana na yeye. Baadaye wiki moja kabla hajaenda kule India, mzee amenitafuta kwa simu, akaniambia nataka simu ya bibi yangu. Alikuwa anataka amuongeleshe. Nikampea, wakaongea, wakakubaliana kwamba wiki hiyo angesafiri kule Uchina kwenda kutibiwa. Lakini baadaye nikaondoka Kisii mara moja kuelekea Nairobi kumuona. Nikaenda nyumbani nikakutana na mama Aida, nikampata. Mzee alikuwa Serena. Akaniambia, Simba, usije Serena, uje nyumbani. Tukakutana. Mzee akaniambia, Simba, nataka niende Malindi kwa siku 2, nitarudi nione kama nakwenda India ama naenda Uchina. Tukakubaliana na baba, akaenda Malindi, akarudi. Tukakutana na Mheshimiwa William Ruto, rais wetu. Rais akaniambia, we cannot gamble with the life of our brother Raila Amolo Odinga. I'm giving a plane tomorrow to take Mzee to India. And Mheshimiwa Rais, nashukuru, asante sana. Nataka niseme, najua kwamba baba amelala, yuko pale. Baba amelala, baba aenda salama. Lakini jua kwamba papa wameamka sasa. Wamesema kwamba kulala kwako chama cha ODM kitalala. Nataka nihakikishie umati huu, chama cha ODM sasa ndio tumeanza mapambano. Mapambano ndio tumeanza. Baba, utafurahia mahali utakuwa, safari ambayo tuko nayo. Nataka niwahakikishie wanachama wa chama. Wanga, nipe dakika moja, mimi nalia. Dakika moja. Nataka niwahakikishie wanachama wale ambao hapa, wale walikuwa wanapinga baba, wale waliodhulumu baba, wengine wako hapa ndani. Lakini nasema kwa sababu baba umelala, wasamehewe, lakini hatuwezi sahau. Nataka niwahakikishie mimi kama deputy party leader, siku ya kesho, Mheshimiwa Rais, tafadhali tunaomba kwamba shujaa ambaye tunasherehekea kesho ni Baba Raila Amolo Odinga.
Mwisho mnikubalie tuimbe huu wimbo peke yake, bado mapambano. Vijana msilale, vijana msilale, bado mapambano. Hebu tusimame juu tafadhali. Huo wimbo lazima tukumbushane, kwa sababu mapambano sasa ndio tumeanza kuelekea mbele. Vijana msilale, vijana msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. ODM msilale, ODM msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Asanteni. Lazima kura za 2027 sisi kama chama lazima tushinde uchaguzi huo pamoja, lazima tutashinda. Asanteni, Mungu awe nanyi.
Allow me to invite the penultimate speaker under the party. And as I invite him, I'd like to recognize Baba's son, a young man who became Baba's friend, Kasmuel McOure. Kasmuel, you are a serious man, you're going places. Even if you're mocked, stay strong. Let me now invite our deputy party leader, Governor of Mombasa, Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Karibu sana, Governor.
Aya, baada ya kufuata itifaki zote, mimi nimekaa hapa na nikaona kila mmoja anayeongea anaongea lile ambalo kwamba baba alikuwa amemwambia. Lakini mimi kwa unyenyekevu niko na barua ambayo kwamba nimemwandikia baba yale ambayo yameweza kujiri kuanzia alipokuwa ameenda mbele ya haki na mpaka sasa hivi. Baba, katika barua ambayo kwamba nakuandikia, nimeona watu wengi hapa, aliyeongea Kijaluo, aliyeongea Kiingereza. Mimi nitaomba niongee Kiswahili ili sije wengine wakaona na wasengenya sengenya, na ndio maana siongei Kijaluo hii leo. Baba, katika mazishi yako Baba, katika mazishi yako ni mazishi ambayo kwamba ni ya maajabu. Dunia nzima inaweza kuomboleza na wewe, jamii, marafiki, familia, wale ambao kwamba alikuwa ni wako wa ndani. Lakini baba, lile ambalo kwamba la ziada, hata maadui zako sote tunashtuka na tunashtuka ya kwa leo wanatoka machozi, na tunajiuliza ya kwa ilikuwa ni machozi ya ukweli ama ni machozi ya uongo. Baba, ulituonesha ya kwa chama cha ODM, chama cha ODM ni chama ambacho kwamba ni lazima kitetee watu. Baba, katika ile hali ya kupima hali ya maji na unga, chama pale ambapo kwamba ulituacha sisi katika uongozi, baba, tuliamua ya kuwa Daktari Oburu aweze kushikilia nafasi yako, tukikaa chini tuweze kuendelea. Na nina imani baba, pale ulipo ni jambo ambalo kwamba tumelifaa la maana. Baba Agwambo Tinga, baba, katika hikma yako ulituambia tunaingia katika mambo ya broad based. Baba, tulikaa masaa na masaa na wewe tukaulizana, je, tuingie katika broad based ama tusiingie? Na sote tukakubaliana ya kuwa tuingie katika serikali ya broad based.
Baba, nakupatia uhakikisho hivi sasa hivi, hatukukusaliti wakati uko hai na hatutakusaliti wakati umefariki. Tutakaa ndani ya serikali ya broad based. Baba, tutakataa kuweza kukusaliti. Baba, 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 jana nilipiga Mama Aida Pambaja na Mama Aida akaniuliza swali moja baba. Baba, Mama Aida akaniuliza, huu umati wote lao ingelikuwa sio serikali kuweza kutusaidia tungefanya vipi mtoto wangu? Nikamwambia baba, magavana wa ODM pengine tungechukua wale Kanjo Inspectorate wote tukawaleta, pia tusingeweza kucontrol umati ambao kwamba walikuwa wanataka kuzika. Na nikamwambia Mama Aida, na yuko hapa ni shahidi, nikamwambia kesho nikiongea nitakuwa ni mwenye kukosa fadhila nisipoweza kumshukuru William Samoei Ruto, kwa sababu baba ulinifunza tulipokuwa Addis Ababa, wakati ilipokwenda vile ilivyoenda, ukaniambia mshukuru yule aliyekufaa. Niko hapa hii leo. Thank you, asante Rais William Samoei Ruto. Lao si wewe, sijui tungekuwa vipi tumeweza kumzika baba. Nikimalizia baba, leo hii mimi ni shahidi, tunamuomba Mama Aida kwa unyenyekevu, vile ambavyo kwamba baba alitushika mikono tukaingia katika siasa, tunamuomba Mama Aida awabariki watoto wake alowazaa, lakini ni ndugu za Wakenya wote. Junior, Rosie na Winnie, msituache mkono. The ODM party needs you and we can be able to songe katika hii safari mbele. Mimi nimesikia wengi wakiongea habari ya mwaka 2027. Nimesikia wengi wakiongea mambo ya mwaka 2027. Gladys, point zangu mbili za mwisho nataka kuweka. Ya kwanza, baba, ulikuwa umetunuku Mombasa na ukaniamini niweze kuweka sherehe za miaka 20. Ikifika Novemba, baba, Mombasa inafanya sherehe, tunasherekea miaka 20 ya ODM na tunasherekea miaka yako yale ambayo kwamba uliweza kupeana. Na hata hii leo baba, kuna delegates kutoka Mombasa wako hapa, kuna MCAs wa Mombasa wako hapa, kuna assembly na leadership yao yote iko hapa baba, yote kwa sababu yako baba. Ikifika mwaka 2027 mambo mawili yatatendeka katika hii Kenya. Wana ODM, nisikizeni kwa makini. Mambo mawili yatatendeka katika hii Kenya na kuonesha nguvu zetu. Hii by elections zinazokuja, sote hapa tutaingia mashinani kuhakikisha tumeshinda by elections zile ambazo kwamba zilioko katika maeneo ya Kasipul, maeneo ya Ugenya, maeneo ya Magarini. Watu watajitokeza kwa heshima yako baba, na kila mmoja hapa atatoka na kuweza kuhakikisha ataweza kuinua uso wako, ili ikifika mwaka 2027 baba, mambo ni mawili. Umetufunza ya kuwa kuna njia nyingi ya kuua kanga. Tunasema hivi, mwaka 2027 hatukai katika upinzani. Mwaka 2027 we will not be in the opposition. Mambo mawili yatafanyika. Agosti tunapiga kura, September we are either in government or we are government. Joey! Joey! Joey!
Jothurwa ber koso ok ber? Bas. Finally, I would like to invite, in his heart, he has two hats. One as the National Organizing Secretary of the ODM Party and the other as the chairman of the Council of Governors.
And that is the governor of Wajir County, Governor FCPA Ahmed Abdullahi, to come and speak to us. And when he finishes, call back the official MC, who's the deputy president. Karibu, our chairman.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, Mama Ida, and the entire Odinga family, all mourners here present, Hamjambo. Your Excellencies, allow me to introduce the Excellency Governors of the various counties who are here. Excellency Governors, please stand up. And after I call your name, please be seated. We had here on stage Her Excellency Governor Gladys Wanga, Governor of Homa Bay. We also had up here on stage Governor Professor Peter Anyang' Nyong'o, Governor of Kisumu County. We had here the two party leaders, Governor of Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, and Governor of Kisii County, Excellency Simba Arati. We have the host governor also, who I'm positive will come and speak, Governor James Orengo. We have Governor Dr. Ochilo Ayacko, Governor of Migori County. Governor Dr. Paul Otuoma, Governor of Busia County. Governor Speaker Emeritus Kenneth Lusaka, Governor of Bungoma County. Governor Dr. Wilbur Ottichilo of Vihiga County. Governor FCPA Fernandes Barasa of Kakamega County. Governor His Excellency Joseph Ole Lenku of Kajiado County. Governor Dr. Dhadho Godhana of Tana River County. Governor Gideon Mung'aro of Kilifi County. Governor Patrick Ole Ntutu of Narok County. Have I missed any governor? Oh, yes. Her Excellency Wavinya Ndeti of Machakos County. His Excellency and Governor Kangata Wabarua of Murang'a, and His Excellency Johnson Arthur Sakaja of Nairobi County. His Excellency, the Governor of Nyamira County, Nyaribo. Asante, Your Excellency. Your Excellency and the family, Mama Ida and the family,